Umenikumbusha. Juzi juzi tu this year. Nilikuwa na homa mbaya, alafu I had a lot of insomnia. Actually, not homa mbaya. I think hiyo time ndio was like my first week of trying to quit alcohol. Na unajua, if you're used to drinking every night and you try to quit alcohol, you become very insomniatic. So I went to a chemist, hapa tu kwetu Utawala. Nilikuwa nataka kununua Piriton. So kwenda kwa chemist, nikaenda nikakuta huo dem, alikuwa ni dem. Kumbe huyu dem bana ni follower wangu hapa TikTok. So nikaenda nikamuuliza, uko na Piriton? Akaniambia yeye niko na Piriton. Nikamwambia, by the way, I'm really struggling to sleep. Could you have something stronger to put someone to sleep yenye inaweza nisaidia kulala better than Piriton? She just looked at me, akacheka, akasmile, akaniambia, Mabeta wewe, unajua mi ni follower wako TikTok naonanga stories zako. So I don't know, maybe she thought nilikuwa nataka mchele. First and foremost, kama nataka mchele, mi najua venye inaitwa and I know where to get it. I just wanted something to put me to sleep, but huo dem alinijudge. Imagine alikataa kuniuzia, mpaka hizo Piriton alikataa kuniuzia. Nikasema your past has a way of catching up on you in all ways. Anyway, sasa napitanga hapo namsalimia, tunacheka. Naambia unajua nilikuja hapo uniuzie dawa za kulala ukakataa kuniuzia. Naambia hapana. Pole nilikujudge mazee, lakini unajua mimi ni follower wako TikTok na watching story zako. But we move on regardless.